Pride.
Ya kuwatembelea wagonjwa wote ikiwezekana, au wale ambao tutapata nafasi, wagonjwa ambao walitibiwa kupitia mpango wa Samia Love. Mpango wa Mheshimiwa Rais ulikuwa ni kuwasaidia wagonjwa ambao hawakuwa na uwezo kabisa wa kupata matibabu katika matibabu ya nyonga, kubadilishiwa nyonga na magoti. Na zilikuwa ni zile operation zilizofanywa na madaktari wa bingwa kutoka Amerika, ukanda wa Los Angeles. Walifanya surgeries kama 49, walifanya clinic zaidi ya wagonjwa 300. Lakini kwa kweli ambacho sisi timu hii ya Samia Love tunafanya, tunataka tuwarudie baadhi ya wagonjwa tukaone wanaendeleaje. Tunaenda na daktari na nurse kabla hatujatangaza ujio wa kampeni zingine kama hizo. Kwa hiyo kuanzia leo tutakuwa Arusha, kesho tutaenda Tabora, Mwanza, Singida, Dodoma, Dar es Salaam. Kwa hiyo itakuwa ni safari ndefu kidogo. Tunawashukuru sana.
Jina langu naitwa Dr. Goodwill Kivuyo, mimi ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Arusha Lutheran Medical Center. Leo hii tumekutana tena katika mrengo wa kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika ile awamu ya kuhudumia Watanzania magonjwa ya nyonga pamoja na magoti iliyofanyika mwezi wa 8 tarehe 12 hadi tarehe 17. Mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwamba wagonjwa wameendelea vizuri na tulioperate wagonjwa 43, lakini jumla ya procedure zilizofanyika ni 49. Na wagonjwa wao wameendelea kuja kwenye kliniki zetu, wale ambao walikuwa wanatoka katika maeneo ya Arusha, na wote ambao tumekuwa tukiwaona wameendelea vizuri. Kwa asilimia zaidi ya 90 hakuna ambaye alipata complication kubwa. Ni zile ndogo ndogo tu ambazo kwa sasa wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa jumla ya maneno napenda kuwashukuru sana wenzetu wa Operation Walk ambao walifanya huduma hii, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fursa hii kwa wananchi wake wa Tanzania kupata huduma hii. Naamini kabisa huduma hii itakuwa ni endelevu na ni kweli itakuwa ni ya msaada kwa Watanzania wengi. Pamoja na kwamba hospitali zetu zinafanya operation hizi, lakini idadi bado ni kubwa mno. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya haya na tunaamini ushirikiano huu utaendelea pamoja na serikali. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Esther Gwau kutoka wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Kikubwa mimi ni mshukuru Mungu kupata hiyo nafasi ya kufanyiwa operation na hawa waliotumwa na Mama Samia. Kikweli mimi niliteseka sana kwa miaka nyingi. Nilitumia madawa kuanzia 2015, kila siku nilikuwa narudi Arusha pale Seliani kuchukua madawa. Yaani kuanzia 2015 mpaka 2023. Bahati nzuri kuna dokta mmoja wa pale Seliani anaitwa Dr. Juma. Alinifanyia ni operation wa mti wa mgongo mwezi Januari. Alisema mama, lakini mimi nitakusaidia kwa hiyo ya uti wa mgongo, lakini kuna wageni watakao kuja mwezi wa 8, ujitahidi kujiandikisha. Nikasema hiyo nafasi nitapataje? Akasema we andika tu Juma nani jina kwenye hao madaktari wa mifupa. Nikajiandikisha. Nilikuwa napata shida, yani kutembea nilikuwa ni kama bibi kizee. Lakini bahati nzuri nilipofanyiwa tu nilifunguka, yani sasa hivi natembea kama kijana wa miaka 15.
Mimi kwa majina naitwa Faiza Mtwana Juma. Mimi ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo machinga. Ili tatizo nilikuwa nalo kwa muda wa miaka 10, tatizo la nyonga. Kwa kweli lilinizidia mpaka nilikuwa siwezi tena kwenda kazini. Lakini nashukuru Mama Samia baada ya kutuletea madaktari bingwa kutoka Marekani, wakatufanyia operation, tukapandikizwa nyonga bandia. Kwa kweli tunaendelea vizuri. Mimi kwa kweli nasema kwa mguu ulikuwa unaniuma sana, nimepona. Nimepona na utumia, yani na utumia huu mguu nilofanyia operation zaidi kuliko huu mzima. Yaani mpaka saa nyingine najisahau kama na operation.
Sijawahi pata maumivu ya operation. Yaani nikiangalia kidonda ndo naona ninaumwa na kidonda, lakini sina maumivu, mguu umepona na kanyaga vizuri. Kwa kweli namshukuru sana Mama Samia. Sana tena sana sana. Namuomba mama kama kuna uwezekano awarudishe tena madaktari waje wawasaidie wenzetu, kwa sababu tulikuwa ni wengi sana. Tulikuwa ni wengi sana. Mungu akatujalia tukabahatika sisi watu 50 tukafanyia operation. Tunaomba warudi tena waje wasaidie na wenzetu, kwa sababu tatizo ni, yani linauma. Nyonga inauma. Lakini sasa hivi mimi nalala usingizi. Hapa sasa hivi nyie nimenipigia simu nilikuwa nimelala. Kwa kweli nashukuru sana, namshukuru Mama Samia sana. Mungu azidi kumweka, Mungu azidi kumuongeza na tunazidi kumuombea.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.